BMG pamoja daima.
Mimi naitwa Dr. Festo John Dugange, Naibu Waziri Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa. Nimeongozana na viongozi wa wilaya yetu, wa jiji letu hili la Mwanza, lakini na watendaji wa sekta ya afya na sekta nyingine. Ninayo furaha kubwa sana ndugu zangu wananchi wa kijiji hiki cha Fumagila kusimama hapa. Kwanza niwapongeze sana ninyi wenyewe kwa kazi kubwa za kuleta maendeleo ambazo tunaendelea kuzifanya kwa kushirikiana na serikali yetu. Naomba tujipongeze. Mheshimiwa mbunge wetu Stanislaus Mabula, mkurugenzi wetu Comrade Kibamba, lakini viongozi wote wa kamati ya ulinzi na usalama tuliopo hapa, Mheshimiwa diwani wa kata hii ya Kishiri, mwenyekiti wetu wa kijiji, lakini viongozi wengine na wenyeviti wa vijiji jirani kwa maana mitaa jirani katika kata yetu hii ya Kishiri. Leo nimekuja hapa kwanza kukagua mradi wa ujenzi wa wodi ya akina mama, wodi ya wazazi. Serikali yetu chini ya rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, kwa miaka mitano iliyopita sisi wananchi kwa pamoja tumeona kishindo cha utekelezaji wa miradi ya maendeleo katika sekta zote, lakini kwa muktadha huu katika sekta hii ya afya tulipo muda huu. Katika nchi yetu vituo vingi vimejengwa, hospitali za wilaya, vituo vya afya, zahanati zimejengwa, zinaendelea kukamilishwa, lakini zinaendelea kutoa huduma za afya bora kwa Watanzania. Haya yote ni mapenzi ya rais wetu kwa sisi wananchi. Naomba tumpigie makofi. Lakini katika mkoa wetu huu wa Mwanza, katika kipindi hicho cha miaka mitano, vituo vya huduma vipatavyo 31 vimejengwa. Tumejenga hospitali za wilaya 5, lakini vituo vya afya 17, zahanati 9, jumla 31. Hii yote ni kuleta mapinduzi ya kusogeza huduma za afya karibu na sisi wananchi. Ni kazi ya utekelezaji wa serikali yetu pendwa ya awamu ya 5 ili kuondoa usumbufu kwa wananchi, lakini pia kuhakikishia wananchi mtaji namba 1 wa maendeleo ambao ni afya unakuwa wa uhakika, wanapata huduma bora kwa thamani ya fedha ya gharama ndogo, lakini pia kuwawezesha kuendelea kujenga shughuli za kiuchumi. Sasa ndugu zangu wananchi wa kijiji hiki, pamoja na ujenzi huo, serikali yetu imepanga, na sisi wasimamizi wa Wizara ya Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, imepanga kuhakikisha kwamba tunaboresha vituo vya huduma. Na ndio maana hapa mbele yetu tunaona wodi nzuri, wodi ambayo serikali ilileta shilingi milioni 200, lakini kwa uongozi mzuri sana wa mkurugenzi wa jiji hili la Mwanza, kwa uongozi mzuri sana wa mganga mkuu wetu wa jiji hili la Mwanza, lakini kwa uongozi mzuri wa mganga mkuu wa mkoa na wataalamu wote, tumeweza kutumia fedha kidogo kuliko zile zilizokadiriwa. Tumeletewa milioni 200, tumeweza kujenga jengo hili kwa thamani ya shilingi milioni 137. Limekamilika vizuri, nimelikagua, limezingatia ramani za wizara na lina ubora mzuri kabisa. Naomba tujipongeze kwa kazi nzuri. Haya ndio matunda. Tunahitaji watendaji ambao wanaweza kufanya zaidi kwa kiasi kidogo cha fedha kilichopo. Tunataka fedha inayokuja tuone thamani ya miradi ijengwe kwa ubora kwa manufaa ya wananchi. Lakini kama itoshi, baada ya fedha ile kubaki, uongozi wa jiji letu umeona umuhimu sasa kuanza kujenga maabara, kwa sababu sisi wataalamu tunahitaji mwananchi Mtanzania, lakini mwananchi wa kijiji hiki ukifika tuone shida yako ni nini. Hatutaki kutibu kama waganga kienyeji. Uende maabara, tupime damu yako vizuri, tufanye vipimo vyote vizuri, tujue tatizo ni nini, tukutibu kwa uhakika. Na ndio maana nyuma yetu hapa kuna kazi inakwenda vizuri ya ujenzi wa maabara, Lakini tunaona kabisa tuna uhitaji mkubwa. Taarifa ambazo tumezipata, zahanati hii ina kila sababu ya kupandishwa hadhi kuwa kituo cha afya. Zahanati ambayo itakuwa na mawodi ya kulaza wagonjwa, itakuwa na jengo la upasuaji kina mama wajawazito na wananchi wengine, lakini itakuwa na upatikanaji wa kutosha wa dawa na vifaa tiba na vitendanishi ili kuweza kupunguza usumbufu na umbali wa wananchi kwenda kupata huduma mbali na kijiji chetu. Kazi hii yote nzuri inafanywa na serikali ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli, serikali yenye nia njema ya kuboresha miundombinu ya huduma za afya, lakini pia na miundombinu mingine. Sasa naomba niwahakikishie ndugu zangu, tulipokea shilingi milioni 200 kwa ajili ya zahanati hii kupandisha hadhi kuwa kituo cha afya. Tumeona kazi nzuri sana iliyofanyika na inayoendelea kufanyika, lakini tunahitaji kuwa na jengo la upasuaji, tunahitaji kuwa na wodi za kulaza kina mama, akina baba na watoto, lakini tunahitaji pia kupata nyumba za watumishi wetu. Naomba niwahakikishie tutakwenda kuhakikisha zile fedha milioni 300 ambazo zinatakiwa kufika kwenye vituo hivi vilivyopata milioni 200, tunakwenda kuhakikisha tunazifanyia kazi. Fedha milioni 300 zitakuja hapa ili ziweze kufanya kazi ya kujenga jengo la upasuaji, mawodi, lakini na miundombinu mingine muhimu kwa ajili ya zahanati hii kupandishwa hadhi kuwa kituo cha afya. Na niwahakikishie kwamba serikali hii imedhamiria kuhakikisha haya mambo tunayosema yanaonekana. Tumekuwa mashahidi, tumeona kwa miaka 5 na sasa tunakuja kwa kasi kubwa zaidi. Lakini jambo jingine ni jambo la upatikanaji wa dawa katika vituo vyetu. Tumepita kwenye zahanati yetu hii, tumeona wastani mzuri wa upatikanaji wa dawa, lakini lengo letu ni kuondoka kwenye wastani mzuri. Tunataka dawa zote zipatikane hapa zahanati, kusiwe kuna mwananchi wa kuambiwa nenda kanunue nje ya zahanati. Tunataka mgonjwa ukifika uandikiwe dawa zote za ngazi ya zahanati au za ngazi ya kituo cha afya au hospitali ya wilaya, zipatikane pale kwenye kituo cha serikali. Sawa jamani? Kwa jambo hilo tumekubaliana, na mimi nimesema kipaumbele namba 1 cha sekta ya afya sasa nchini Tanzania. Naongea hapa tukiwa katika kata hii ya Kishiri, naongea na naomba ujumbe huu wafikie viongozi wote wa ngazi za halmashauri, lakini ngazi za mikoa na katika vituo, na ninatoa maelekezo. Ajenda namba 1 ya viongozi wote wa sekta ya afya na viongozi wa serikali katika ngazi zote ni kufanya mapinduzi katika kuboresha mapato ya huduma za afya yanayotokana na uchangiaji katika vituo vyetu. Tunafahamu kwamba tumekuwa tunategemea fedha za mfuko wa afya wa pamoja, Health Sector Basket Fund, kwa muda mrefu, fedha za wafadhili, lakini tumekuwa tegemezi sana kwa fedha kutoka serikali kuu kupitia bohari kuu ya dawa MSD, lakini pia kupitia serikali yetu. Lakini tumefika hatua tunataka kufanya mapinduzi, kuona zahanati zetu, vituo vya afya na hospitali zinaondokana na utegemezi kwa kufanya mapinduzi ya kukusanya mapato yanayotokana na uchangiaji wa huduma za afya na bima zote za afya, ili sasa tuwe na uhakika wa kutoa huduma bora, upatikanaji wa dawa, lakini pia kuwezesha miundombinu ya huduma kwa kutumia mapato yetu ya ndani. Na katika hili tutafanya tathmini, tutakubaliana, tutaweka muda na tutafanya tathmini ya utekelezaji kuona kila kituo kimeboresha sana mapato na hatimaye kimeboresha sana upatikanaji wa dawa, vifaa tiba na huduma zile nyingine. Lakini tatu, ndugu wananchi na viongozi wenzangu, swala la miundombinu, Mheshimiwa mbunge ameongea. Barabara hii inatuunganisha kutoka pale Igoma kupitia Kishiri mpaka hapa ni barabara nyeti sana na muhimu sana, kwa sababu kwanza inatuunganisha na eneo hili la huduma za afya.
Lakini pia inatuwezesha wananchi kufanya shughuli zetu za kiuchumi na shughuli nyingine za kijamii. Na ndio maana serikali imedhamiria kwa kupitia wakala wa barabara mijini na vijijini TARURA kuhakikisha kwamba hiyo barabara kipande hicho kinajengwa kwa lami kutoka pale Igoma mpaka hapo Kichiri, na kuhakikishia mheshimiwa mbunge na wananchi na viongozi, kwa sababu imepangwa, kazi yetu ni kuanza utekelezaji ili wananchi waweze kuona matunda ya serikali yao. Lakini barabara hizi za changarawe na zenyewe tunahitaji zipitike vizuri msimu wote wa mwaka, zipitike vizuri wakati wa masika, lakini pia zipitike vizuri wakati wa kiangazi. Naomba nitoe maelekezo kwa meneja wa TARURA kuhakikisha wanareki barabara zetu hizi ikiwemo hii, na kuhakikisha zinawekewa mpango wa utekelezaji wa matengenezo ya haraka iwezekanavyo ili kuondokana na changamoto ya kuwa na barabara zenye mashimo ambazo zinakwamisha usafiri na zinaathiri huduma, lakini pia shughuli za kiuchumi kwa wananchi wetu. Kwa ndugu zangu wananchi, niwahakikishie tunalifanyia kazi na mtaona matunda ya serikali hii kuhakikisha barabara zetu zinapitika vizuri. Swala la nishati ya umeme ni muhimu. REA imefanya kazi kubwa sana katika miaka mitano iliyopita, na kazi iliyoko mbele yetu ni ya kumalizia vijiji takriban 2000 tu vilivyobaki katika vijiji vyote vya nchi hii, kikiwepo kijiji chetu hiki. Tunajua umeme umefika, lakini bado haujasambaa ipasavyo kwenye makazi ya wananchi. Lakini tunajua vituo vyetu hivi, tunaongea kituo cha afya ambacho kitahitaji kufanya upasuaji, kitahitaji kulaza na kutoa huduma bora za afya. Hatuwezi kutumia taa za kibatari au taa za chemri katika huduma kama hii. Kwa hiyo hapa lazima tuhakikishe mtandao wa umeme unaingizwa haraka iwezekanavyo, ili wananchi wanapopata huduma za afya wawe na nishati ya umeme ya uhakika na waweze kupata huduma bora zaidi kadri ya malengo ya serikali. Kwa Mheshimiwa mbunge na viongozi na wananchi, swala la umeme hapa ni kipaumbele, na tulishasema maeneo yote ya huduma za kijamii, maeneo yote ya shule, tunaongea zahanati, vituo vya afya na kadhalika, umeme ni kipaumbele namba moja, kwa sababu tunahitaji kuendesha mitambo ya vipimo, tunahitaji kutoa huduma za afya kwa kutumia nishati ya umeme. Kwa jambo hili tutalifanyia kazi, na najua meneja wa TANESCO wa wilaya hii alichukue na mwelekeza alichukue hili alifanyie kazi kwa kushirikiana na Mheshimiwa DC, lakini na uongozi wa wilaya yetu kwa ujumla wake. Basi baada ya kusema haya, naomba nichukue nafasi hii tena ndugu zangu kuwapongeza sana kwanza kwa kazi kubwa ambayo tunaendelea kuifanya. Nimpongeze sana sana mkurugenzi wa jiji hili la Mwanza na uongozi na watendaji wake kwa ujumla. Lakini nimpongeze sana Mheshimiwa DC, pongeze sana Mheshimiwa RC. Tumeona mfano mzuri sana wa kutumia mapato ya ndani katika kuwekeza kwenye miundombinu ya huduma za jamii katika jiji hili la Mwanza. Nawapongeza sana. Jiji la Mwanza limeweza kujenga wodi pale kwenye hospitali yetu ya wilaya, wodi lenye thamani ya takriban shilingi bilioni 1 na milioni 400 zitokanazo na mapato ya ndani. Lakini pia kuna kituo kimepata zaidi ya milioni 300 zitokanazo na mapato ya ndani. Lakini tumeona madarasa, mabweni ya wanafunzi yanajengwa kwa mapato yatokanayo na mapato ya ndani. Hiyo ndo kazi ya viongozi wa halmashauri na sisi viongozi wa serikali kwa ujumla, kuhakikisha tunakusanya mapato kwa ufanisi mkubwa, lakini tunatekeleza miradi kwa thamani ya fedha kwa manufaa ya wananchi. Ukijenga wodi unahudumia wananchi walipa kodi, unahudumia Watanzania. Ukijenga madarasa, ukijenga mabweni, tunaboresha huduma za elimu na kujenga kizazi ambacho kitakuwa na tija katika nchi yetu. Kwa hiyo niwapongeze sana na niwaombe tuendelee na utaratibu huu. Tumeongelea vifaa tiba. Ofisi ya Rais TAMISEMI imeshatenga shilingi bilioni 33 na milioni 500 kwa ajili ya hospitali za halmashauri kupata vifaa tiba. Kwa hivyo wakati wowote ndani ya mwaka huu wa fedha Tutahakikisha tunakwenda kutekeleza upatikanaji wa vifaa tiba katika hospitali za halmashauri. Lakini si hivyo tu, katika vituo hivi vya afya pia tumeongea na wadau na tuko tayari kushirikiana nao na wameonyesha dhamira nzuri ya kusaidia kupatikana kwa vifaa tiba. Wodi yetu hii sasa tunahitaji ianze kutoa huduma kama Mheshimiwa Diwani alivyosema. Haiwezekani ikakamilika ikabaki haitoi huduma, tutakuwa tujatenda haki kwenye thamani ya fedha iliyoingia hapa. Kwa hiyo nakuomba mkurugenzi na timu yako ya management kwa ujumla, tuone tunaanzaje kuweka vifaa tiba ili wodi ianze kutoa huduma za uzazi, wakati tunasubiri pia nguvu ya serikali kupitia ofisi ya Rais TAMISEMI na wadau kuleta zile fedha kwa ajili ya kukamilisha baadhi ya vifaa tiba muhimu ambavyo vitakuwa havijakamilika. Lakini pili, jengo letu la maabara hili liendelee kujengwa kwa viwango kwa kuzingatia mchoro na ramani za wizara, kwa maana ofisi ya Rais TAMISEMI. Na mimi ninaamini fedha hizo milioni 300 zingine zitakazokuja zitakamilisha majengo haya na majengo mengine, ili sasa tuweze kutoa huduma na kupandisha hadhi ya kituo chetu hiki kwenda kuwa kituo cha afya. Basi niwashukuru sana na niwatakie kazi njema, na sisi tuko pamoja na ninyi wananchi na watendaji wenzetu kuhakikisha tunahudumia wananchi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
BMG pamoja daima.